Sasa nisikilize, na hii ndio muhimu kuliko zote. Lengo langu la kwanza kabisa kwenye mambo yote ninayoyafanya, na malengo makubwa matatu, makubwa matatu. Lengo langu la kwanza kabisa ni wewe unifahamu mimi, yaani ujue duniani kuna kiumbe kama mimi. Hilo ndio lengo langu la kwanza kabisa, na nimefanikiwa. Tanzania hapa tayari unanijua, yaani wewe unanitazama wewe unanijua, hata ukiniona sehemu unajua huyu. Hautasema ni mchezaji wa mpira, hautasema ni mkulima, hautasema ni mwalimu, utasema huyu ni Nabii Dennis. Hilo ndo lengo langu la kwanza. Nimefanikiwa sijafanikiwa? Nimefanikiwa. Hilo ndio lengo langu la kwanza, wewe unijue mimi, na tayari nimefanikiwa. Lengo langu la pili ni kuonyeshe nilicho nacho. Mungu amenipa nini duniani hapa. Sijaja kula ugali, kuna kitu Mungu amenipa nikilete hapa. So nakiletaje? Hiyo ni mimi niachie. Na kipakeji vipi? Ni mimi niachie, ila ninacho. So ukiniona mara ya kwanza tu pap live utasemaje? Nabii Dennis. Neno Nabii Dennis tayari ninakwambia mimi sio mchezaji wa mpira, mimi ni mtumishi wa Mungu. Hilo ndio lengo langu la kwanza. Lengo langu la pili ni kuonyeshe nimebeba nini, nina uwezo gani, Mungu amenileta duniani nifanye nini. So nitakuonyesha kwa namna yoyote ile, nitakuonyesha. Lengo la pili ni kukutoa wewe kwenye dunia uliopo ya uovu, dunia ya dhambi, dunia isiyofaa, dunia ambayo imejawa na kila aina ya uchafu, ni kuleta kwenye neema, kwenye nuru huku ambako ndo Mungu anataka wewe ukae. Mungu hapendezwi na aina ya maisha unayoishi ambayo hayampendezi yeye. Mungu anataka uishi maisha masafi, ili mwisho wa siku ukiondoka hapa duniani ukaishi milele pamoja na yeye. Mungu hapendi uongo, hapendi uzinzi, hapendi wizi, hapendi tabia yoyote chafu ambayo unaifanya. Hayo ni matendo ya shetani. Anayapenda shetani, ukiyafanya shetani anafurahia, ila Mungu hapendi. So mimi nimekuja ili nikutoe huko nikulete huku. Sasa katika namna ya kukufikishia nitatumia mbinu mbalimbali na zote lazima nivune kwa namna yoyote ile. Yaani ukinitukana mimi nimevuna, kwa sababu siku ukiniona live unasema nilimtukanaga yule, tayari nimevuna. Ukinitazama kakaa kimya usiseme chochote, tayari umenifahamu. Na umenifahamu kama nani? Kama nabii. Na utanisikiza kwa lazima, kwa sababu tayari siko kwenye dunia. Kama unapenda mambo ya siasa, Mungu akinipa ujumbe kule tutakutana. Na nikija kule na ujumbe wa kimungu, hata unajua hapa ni Mungu anasema. Hata unajua, hautatumia nguvu kubwa. Nikizungumza mambo ya mpira, kama nazungumza kutokea ndani yangu, yani kama ujumbe ambao tayari nimeuona na uhakika, hata unajua huyu ni Mungu anazungumza kupitia huyu mtumishi, sio akili zake. Nikija kwa utani, akili yako yenyewe najua hapa nabii kaja na utani. So unajua. So malengo yangu ni hayo, na tayari nimefanikiwa kwa asilimia kubwa. Unanijua Tanzania, unanijua. Yaani Tanzania unanijua kabisa. Sasa kama natazama na watu milioni 1, yani kwenye peji yangu watu milioni 1 wananitazama. Tafsiri yake ni kwamba nafahamika na watu wengi, na hilo ndio lengo la kwanza. Lengo la pili ni kuonyesha nilicho nacho. Nini sasa? Fuatilia historia yangu. Huyu nabii ana nini? Utasikiza mafundisho, utasikiza nabii za kitaifa, utasikiza nabii za michezo, utasikiza na kila aina ya ujumbe ambao Mungu amenipa kuuleta, na tayari nimefanikiwa. Sasa shida yenu ni nini? Najua vijana mnataka mtajirikie kwenye kipawa changu. Yaani ninyi nitawachanganya kwa sababu mnataka mtajirikie kwenye kipawa changu Mungu alichonipa. Tukiambia tupende sadaka ya ujenzi hamtupi. Toeni sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu hamtoi, lakini mnataka mtumie kipawa changu mjitajirishe nyie. Nitawachanganya, nitawavuruga. Yaani tunaona kama mama akipika anavyoweka mafuta, kitunguu, nyanya, sijui nini, afu anakoroga hivi. Na mimi nitawavuruga tu. Yaani unashindwa kuelewa jamaa anatakaje. Nitawavuruga tu. Alafu katika namna ambayo hamfahamu, napenyeza ujumbe pale pale shwa na unaelewa. Nimefanikiwa katika hilo. Na mimi ni kijana, usitaki nihubiri injili kama mzee. Unataka injili za wazee, wapo wazee wetu wa heshima, wafuate kina mzee Gwajima na wengine, wafuate hao wana injili. Mimi nina mbinu. Mimi sina injili peke yake, nina mbinu ya kukufikishia injili. Na ndio maana mpaka sasa unakaa hapo, house scroll, unanisikiliza. Kwa nini? Kwa sababu nataka kujua mwishoni nasema nini. Na hivi ndivyo itakavyokuwa, hivi ndivyo itakavyokuwa. Utakuwa unanisikiliza tu. Ukitaka kujua kama lazima unisikilize, ni block tuone. Sasa hivi anapoongea na wewe hapa, ni block pale, ingia pale sema ya block. Uwezi, utani block utanirudisha tena. Kwa nini? Unataka kusikia nabii anasema nini? Na hiki ndicho nilichokuwa nakitaka na nimefanikiwa. Wewe unakuja hapa unataka utajirikie kwenye kipawa changu. Yaani Mungu amenipa uwezo wake nifanye kazi yake, alafu eti wewe unataka nikupe matokeo ya Simba na Yanga, sio timu gani timu gani, ili unufaike nayo kwa faida zako wewe. Lakini kwenye ufalme wa Mungu huku hutaki kufanya chochote. I'm sorry. I can't do that. Siwezi. Ila kuna watu wananielewa sana na wanajua namna ya kwenda na mimi. Sipendi watu ambao hawataki kuweka thamani kwenye vitu vya kimungu. So mtachangia tu, yani mtachangia tu. Hamtaki kuchangia kawaida, mtachangia tu. Usipochangia kwa kutuma hela, hata unavyotazama hapa hivi, Umechangia tayari kwa sababu nitalipwa. Tayari ushachangia. Kwa hiyo una namna yani. Akasema mimi siwezi kutuma hela yangu hapa. Na wewe umeshaingia na wewe umechangia sadaka ya ujenzi wa kanisa. Tayari kwa sababu si unanitazama, umeshachangia tayari. Njia pekee ya kufanikisha hili ni uniblock. Na tayari huwezi kublock kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye akili yako, nitakupigia tu kelele hata huku. Na kuna ladha utaikosa, lazima unisikilize. Kwa sababu Mungu ameweka hiyo kitu ndani yangu. Ipo. So nafahamu nakwazika, nafahamu hampendi, nafahamu, lakini wenye hekima wala hawahangaiki na nyie. Wanaelewa kijana anafanya nini. Wala wazee wangu wenye hekima hapa, mbona hata hawana shida. Baba zangu wa kiroho wako hapa wananitazama, wanafurahi, wanasema safi, tumekuza kijana. Na kulenga wewe kijana ambaye hutaki kufanya kazi, unakaa na simu yako kwenye godoro lako hapo ndani, ni kubeti tu, ni kubeti tu, na unataka NABII DENIS ndio akupe matokeo kabetie. Yaani kabisa tumekaa hapo kwa sababu jana nilikupa kabeti ukapata, juzi nikakupa kabeti ukapata, na leo nataka nikupe tena kabeti ukapata. Sawa. Chukua nayo kabeti. Kuna mtu ataenda kubetia hii clip hii, ataenda kubetia. Imagine kwa nini anaenda kubetia hii clip. So nataka kabeti, si ndio lengo lako, unataka kabeti. Na nimekwambia kubeti ni dhambi, lakini hujali, husikii, unataka kabeti. Okay, Yanga atamfunga JKT magoli zaidi ya matatu. Utanisikiliza kwa lazima. Nakwambia hauna pa kwenda, huko na mimi hapa mpaka nikutoe kwenye giza ulilopo nikulete nuruni. Utanisikiliza kwa lazima. Yaani wewe maadamu una simu yako na una internet, katika watumishi ambao utawafuatilia na mimi lazima utanisikiliza. Kwa nini? Nina nuru natakiwa nikuingizie huko ndani, nikutoe kwenye giza. So hamna namna. Mungu akinipa ujumbe nitakuja nao. Wewe unaona sasa hivi kwenye nchi mambo mengi yanaendelea. Umesikia nikisema chochote? Hapana. Kwa nini sijapewa? Sijapewa na huku siwezi kufanya utani kwa sababu huku ni mambo serious. Burudani. Niweke userious kwenye burudani? Never. Nitakuja huko huko. Mungu akisema na mimi kwenye issue za kitaifa, nitavaa vazi kama nabii wa taifa, nitazungumza. Mungu hajanipa ujumbe wote wa kitaifa, kimya. Kuna maandamano yanapangwa tarehe 7 mwezi wa 7. Umesikia nikisema chochote? Hapana. Kwa nini? Sijasikia. Na siwezi kuweka utani huko. Kwenye burudani? Ha? Nakwambia kabisa kwenye burudani huku tutakutana huku na utanisikiliza tu. Hakuna namna. So jiandae tu kunisikiliza. Ukitaka usinisikilize, block, lakini nakwambia mimi hutaweza. Utarudi tu hapa. Kwa sababu huna pa kwenda, lazima urudi hapa. Mimi ndo nabii wako na mimi ndo nimepewa wewe nikusaidie. Yaani mimi nimekabidhiwa wewe nikusaidie, nikutoe huko. Hautaishia tu kwenye mpira, ipo siku utanitafuta tu, tutayajenga. Mbona ni wengi mshakuja na ni watoto wangu wa kiroho sasa hivi wazuri kabisa, wengine kubeti wameshaacha. So nao utakuja tu, ni swala la muda. Vijana, mimi na nyie tuko pamoja, ni hivi. Sambamba vijana, mimi na nyie tuko sambamba, ni hivi. Mtanisikiliza tu na nitawasaidia. Hata kwa lazima nitawasaidia. Ukinikwepa kwenye page yako sababu ni block, utanikuta kwa rafiki yako amenipost na utanisikiliza. Huna namna, yaani lazima ubaki hapa. Mimi ndo mtu ambaye kwa sasa natakiwa niongee na wewe kwenye eneo hilo, na ndio maana wazee utawaona huko, mimi ndo utaniona huko, mimi ndo nitakuja huko kwenye mpira huko huko. Cha ajabu sijui hata mpira. Mimi hata ukiniuliza kikosi cha Yanga sikijui. Najua majina ya watu, najua kina Yao Yao Kwasi, najua kina Pacome, najua kina Okelo, najua kina sijui nani hao, najua huko huko kuna Agweye, sio Agwaye, kuna Chama, kuna hata siwajui vizuri. Na hivyo mimi si mtu wa mpira, lakini nitakuchanganya wewe unayejua mpira na utanisikiliza. Kwa nini? Nataka nikutoe kwenye giza, nikulete nuruni. Tulia hapo ule dozi, usiende popote. Ukiniblock wewe ili usinione, utaniona kwa rafiki zako na nitakutoa kwenye giza. Nitakwambia uzinzi ni dhambi, uongo ni dhambi, uasherati ni dhambi. Utakuja kwa Mungu huko. Mimi hiki ninachotumia kinaitwa ni mbinu ya unisikilize, na utanisikiliza.